Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen amethibitisha kujitolea kwa serikali kukabiliana na visa vya utovu wa usalama, akidokeza kuwa magenge ya wahalifu ni tishio kubwa kwa taifa hili. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru wakati wa ziara ya jukwaa la usalama, waziri huyo alidokeza kuwa visa vya utovu wa usalama huchochewa na utumizi wa mihadarati na ubugiaji wa mvinyo. Nikimnukuu, "Ikiwa tutakabiliana na mihadarati na unywaji wa pombe, basi tutapunguza athari za utovu wa usalama." Mwisho wa nukuu. Aidha, alielezea wasiwasi kuhusu kupungua kwa idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa kwenye shule za kutwa, hasa katika maeneo ambayo ni ngome kuu ya magenge ya wahalifu. Nikimnukuu, "Ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi ya shule zimeshuhudia upungufu wa idadi ya wanafunzi kutokana na kuwepo kwa makundi ya wahalifu." Mwisho wa nukuu. Murkomen alielezea mpango wa kuimarisha kitengo cha idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kinachoshughulikia ulaguzi wa watu, hasa watoto wanaotumiwa katika biashara ya ngono, kama sehemu ya mpango mpana wa kuhakikisha kwamba udumishaji wa usalama na kuzingatia haki za kibinadamu.